Na mambo mengi sana huwa tunajifunza pia vile vile katika mazungumzo yetu. Leo hii nina mmoja wa wanabiashara hapa nchini Kenya na ambaye pia vile vile ni mwanasiasa julikana kama Alinur. Karibu sana ndani ya bustani hapa Radio Jambo.
Asante sana, nashukuru bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Safi kabisa. Finally we get to meet.
Yes bro, yes.
Yes, Alinur ni nani? Kuna watu wengi sana wanakusikiza sasa hivi kote kote nchini Kenya, wangependa kujua huyu Alinur ni nani?
Exactly. Alinur is a businessman, a politician, a father of two.
Yes. No.
Yes, I'm an aspiring politician.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo biashara ndo ilianza kwanza ama ni politics ilikuwa tu ndani bado ukasema wacha nijaribu biashara kwanza?
Hii kwanza, yes, yote ilikuwa ina flow tu pamoja.
Yes.
Yes, mambo ya biashara, mambo ya politics ilikuwa yani ni kitu nimeanzia utotoni.
Yes.
Yes.
Hii siasa umeianza lini Alinur?
Kusema kweli, hii siasa nimeanza nikiwa, unajua uongozi huwa hutoka kwa Mungu, si kwa binadamu.
Kweli. Kweli kabisa.
Na nikiwa primary ndio nimeanza kuwa head boy. Pia secondary nilikuwa head boy pia.
Aha.
Nikiwa nimejoin campus pia I was a leader.
Naam.
So hii kitu ilianza nikiwa primary, si kitu yani imeanza juzi wala jana.
Ah. Ehe.
Exactly.
Kwa hivyo hiyo leadership ulikuwa labda ukiwa mdogo pale unaongoza na unaonyesha wengine jinsi ambavyo wafaka na nini nini.
Exactly. Exactly.
Ah, nashukuru sana. Na ndio upate mtu amewekwa head boy.
Yes. Yeah, kwa shule imagine primary class, when I was class, unajua head boy kuna saa zingine huwa iko na pia kama mtu akifika class 7 ama class 6, 7 haswa 7 ndio huwa upewa head boy akienda class 8, si ndio?
Naam. Yes. Sir. Yes. Akielekea 8. Yes.
Mimi nimechukua nikiwa class 6.
Ah, na ukaendelea mpaka class 8.
Yes, mpaka class 8 bro, nimechapa.
Time yetu wakati tulikuwa shule tukiwa wadogo, Head boy, head girls, captains huwa walikuwa wanapewa wale vijana ambao ni sugu, wale ambao wanajulikana ni vichwa ngumu.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa.
Ile pia wewe laini. Ilikuwa hivyo kwako pia?
Bana, unajua I was very strict ikikuja sekta ya kupanga hao watoto, unajua tukiwa watoto hiyo primary.
Yes. Yes.
So by that time I was very nilikuwa na engage pia wa student wenzangu wale wengine.
Naam.
I used to encourage them, watu unajua tukiwa huku mashinani, Kenya nimesomea ilikuwa huko Mandera primary.
All right. Naam.
So watu kuna changamoto mengi sana.
Okay.
So I used to give advice, si bali ya uongozi, but nilikuwa na pia mawaidha moja mbili tatu, ili at least mtu aendelee maisha yake vizuri sana kabisa
Yeah. Yes. Naam. Sasa hivi tunazungumzia siasa za Kenya, siasa za nchi, si shule pale tena.
kabisa kabisa.
Mpango wako ni upi katika politics za hapa nchini Kenya?
Politics sahii, nimeanza siasa ya Kenya nimeanza, nimeingia 2008 hapo. 2013 I was thinking to vie, but siku haikuwa inaenda poa kuvie 2013 MCA.
Ulikuwa unataka kuvai nini? Kiti gani? MCA. Wa wapi?
Yes, hapa California.
Okay.
Yes. 2017 pia kuna wazee pia I was vying Kamkunji city ya constituency, but unajua sisi hupangwa na wazee huku kwa Kamkunji, so watu wanakuambia uchukue sasa maombi kidogo, utulie, ikifika 2022 tuko na hiyo ahadi na hiyo ahadi iko kwa 2022 tutafika.
Yes. Naam. Naam. Yes.
But siasa vile sahii inaendelea, kuna hii mambo ya BBI kila kitu, lakini I'm supporting the BBI na iko na mazuri mingi sana sana sana.
Naam.
Yes,
Kule Kamukunji wanasemaje?
kule Kamkunji washaamua. Yes, raundi wamesema lazima kijana atuongoze.
Naam.
Exactly,
Kwa hivyo wewe una represent vijana.
vijana.
Aha.
Yes.
Na vijana hasa wanataka nini hapa nchini Kenya kama kiongozi mtarajiwa?
Unajua vijana tumetumikiwa sana sana. Unajua kila election ikifika wakati wa election year tunatumikiwa mbaya sana. Hizi ma handout yani watu wanapewa 50, 100 yani ku vote na mtu, lakini si ile ya kujitokelezea wao wenyewe kwa roho, ili tu yani mtu akipata handouts ndio lazima avotie mtu, but round hii kijana washaamua.
Yes. Yes. Mm.
Sahii unajua all over the country there's a form 4 ndio wanamaliza, so expect by 2022 over 7 million youth ndio watakuwa na IDs.
Mm. Yes. Mm-hmm.
So unaona, so round hii hata prezo tunataka kuweka ma youth from 35 and above.
No. Mm. Okay.
Yes.
That's a very good thing.
Yes.
Ni kiti kipi ambacho unataka kukiwania?
Kiti cha constituency, Kamukunji constituency.
Kamukunji constituency as an MP.
Yes.
Alright?
Yes.
Na wakati ambapo tunazungumzia Kamukunji, kuna viongozi ambao wamekuwa hapo awali na vile vile kumekuwa na vijana pia hapo awali ambao sasa hivi wengine ni wazee.
Yes. Exactly. Exactly.
Ni kitu gani ambacho hakijafanywa pale Kamukunji ambacho wewe utakibadilisha na utakifanya?
Exactly. Walai mambo mingi sana. Unajua sisi huko Kamukunji kila mtu anajua, haswa Eastleigh, eneo yani Wasomali wako wengi sana.
Mm. Yes.
Kuna changamoto mingi sana hapa na pale, mambo ya insecurity, mambo ya takataka, mambo ya sewage.
Mm. Mm. Yes.
Yes, pia nilikuwa nataka biashara itendeke 24/7 kama huko Dubai.
Mm. Mm-hmm.
Unajua Eastleigh is the largest East Africa market.
Mm.
Ni eneo yani kila mtu, hata wewe saa zingine unasema wacha tu nifike Eastleigh exactly nikachape kaluki yangu huko sana.
Ni kweli. Mm. Mm. Yes.
Unaona?
No.
So I want my administration, my manifesto is to change Eastleigh to a 24/7 business.
Okay.
Yes.
Na wakati huu tuna changamoto sana kwa sababu ya msimu huu ambao umekuwa wa corona na curfew, na tukizungumzia 24/7 inamaanisha kwamba yani sasa hivi hatuwezi tukatekeleza.
Yes.
Okay? Na hatujui hii curfew itaendelea mpaka lini.
Yes. Itaendelea ama itaendelea kweli yako?
Maanake tuna renew kila wakati kila wakati.
Exactly.
Iwapo utaingia uongozini na bado iwe curfew ipo pale vile vile, itakuwaje basi azimio lako la kuweza kuifanya 24/7?
Aha. Unajua hii curfew imefanya yani hapa Eastleigh kuna wafanyakazi wengi sana kutegemea day to day activity ili tu yani kuna watu wa mfuko na mdomo, yani haswa wale wa kujitokelezea na wale wako Eastleigh.
Mm. Yes. Mm.
Unajua Eastleigh kuna opportunities mingi sana, wale wa kufanya nyumbani, wale wa hawkers, wale wana hustle sana sana sana.
Mm. Kweli. Wana hustle kweli. Yes. Yes.
So hii curfew imeleta ile time ya assassin, hiyo time ya kuweka curfew nini nini, ilikuwa yani imeleta changamoto sana sana, haswa wale wa kukuja.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wanatoka all far from end of Nairobi kukuja hapa Eastleigh kuhustle siku yake ikifika jioni anaenda kwake.
Yes. Mm. No.
So changamoto ziko mingi sana na hii corona imebadilisha mambo mingi sana.
Mm. Mm.
So ikifika wakati wangu, pia I also have tried, I'm not in the sitting, so I have also tried to empower youth through some initiatives, through sports, through pia kuna vijana wengi nimesaidia sana huku haswa Kamukunji ile time ya corona.
Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
So na bado tutakuwa tutasaidia.
Okay.
Exactly.
Asante sana. La mwisho kabla tuondoke ili tuweze kupata burudani kidogo, nataka kuuliza, manake unaona kwamba unaangazia vijana sana.
Sana.
Ni kwamba Kamukunji constituency pia ina wazee.
Exact.
Okay, watu ambao wana umri mkubwa kuliko hao vijana.
Hizo wako.
Je, utawashirikisha vipi pia?
So kweli haswa wale wa vijana wako hapo na wazee pia wako na uhusiano.
Mm. Yes.
Unajua this is a society where the old and the young, we need to interact each other together.
Mm. Yes. Kweli, kweli.
So haswa my main issue is wa vijana.
Mm.
Vijana unajua sahii serikali pia unajua ningependa pia wajitokelezee, wasaidie wa vijana ku create some employment, kazi ya mtaa sahii hakuna.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So pia unajua kama hawa watu wa vijana, unajua wazee wako huko home wana relax, lakini wa vijana they have that energy.
Yes. Yes.
If they don't work, unajua wanaweza fikiria mambo zingine kama crimes, kama mambo zingine, wasichana wanaingia mambo ya uhaba, so unaona vitu kama hizo.
Mm. Mm-hmm. Kweli.
Exactly.
Alright. Kwa hivyo ni kujumlisha pia hawa wazee waweze kusaidia hawa vijana.
Wa vijana.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Alinur ambaye tuko naye ndani ya studio zetu hapa za Radio Jambo. Tutakuwa tunazungumza naye tukirejea ili atueleze mengi zaidi, na najua kwamba pia wewe unaweza kuwa na maswali ambayo ungependa kumuuliza.
Tuma ujumbe mfupi kwa nambari yetu 22494, anza na neno jambo. Andika SMS, tuma pale kwa 22494, anza na neno jambo. Iwapo kuna swali lolote ungependa kumuuliza, au vile vile uingie katika mtandao ndani ya Twitter, Instagram, Facebook, utatupata pale na utacheki pia kuna post ambayo tumeiweka pale, unaweza kuingia, weka comment yako pale, tutakuwa tunakuja kuziangalia tukirejea. Mheshimiwa Alinur ndani ya studio leo hii ndio mgeni wetu ndani ya bustani. Sijui unapenda ngoma gani lakini mhesh?
Zile tu za local unajua.
Local kama gani?
Za hizi Otile Brown, exactly. Yes.
Oh, wow, okay, good.
Yeah.
Oh, unapenda mellow music.
Mellow music.
Ah, hapo sawa.
Exactly.
So nilikuwa nazungumza nao ili watu waweze kukujua na wajue wewe ni nani, unafanya nini, una maazimio yapi, ambapo tunajua kwamba wewe ni mwanabiashara na sasa hivi ndani ya siasa pia zimenoga sana. Na pale Kamukunji umesema kwamba una target vijana sana sana.
Sana sana sana.
Vijana sana sana. Ni kitu gani ambacho umekifanya na vijana pale Kamukunji ambacho kabla hata labda uingie kama member of parliament kwa ile constituency, labda wanaweza kuidentify, wanasema Alinur tumefanya hiki na hiki, tumpigie kura.
Unajua kitu moja, Alibaba,
Yes.
yale unafanyia sahihi ya wananchi si mambo ya siasa.
No. No. Mm-mm.
Hii ni kitu unajitokelezea kama kusaidia youth, haswa youth and women.
Yes. No.
Hii mradi nilianza kufanya 2017 mpaka saa huu, na nilifanya mambo mengi sana ma youth kuempower them through sports.
Yes.
Through sports kuna pia wengine wengi wamejiunga pamoja, nikawatengenezea car wash. Sahihi as we are speaking, there's a three car wash in Eastleigh.
Yes. Yes.
Huwa vijana wanajiempower tu badala ya sasa kuwa home ama kuji commit some other evil things.
No.
Sahii wanachapa kazi kuku Kamukunji. So hii ni kujitokelezea, si mambo ya ati niko na nia ya siasa ama nini, hapana.
Yes.
Hii ni kujitokelezea na kusaidia ili naweza.
No.
Exactly.
Naam, kwa sababu nimekuwa nikiona kweli kuna tournaments ambazo umekuwa ukiorganize vijana pale mtaani.
Exactly. Exactly. Last tournament nilifanya last year November.
Yes. Ya football pale.
Ina football ya hapa California Desa, na ilikuwa kubwa sana, si ati kitu kidogo, na vijana walifurahi sana haswa, yani huyu jamaa yani hana kiti ama hayuko kiwango kwa, but lakini ni mtu yani mwenzetu amejitokelezea.
Yes. Naam. Yes.
Unajua youth sasa ukimpea moral kama hiyo, kesho wanaweza fanya kazi vizuri sana, hata ukimpea ukimempower.
Naam. Naam.
But hizi mambo ya handouts ndio huwa ndio shida sana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa, especially kwa the youth.
Exactly. Kwa youth.
Na mayouth unajua sana sana huwa wanapatia viongozi na pia mayouth wenzao nicknames.
Yes.
Na kuna nickname moja ambayo wanatumia sana kuita Somali Bay.
Yes.
Sijui Somali Bay inakupelekaje, unaipenda wakikuita vile na ilitoka wapi?
Unajua hii jina kwanza imetokea, kuna siku ilikuwa ina trend hii jina ya Somali Bay kwa mtandao wote.
Yes. Yes.
Walikuwa wanasema I was dating with Betty.
Rumor zile.
Rumors tu ile tu, yani unajua watu yani wakikosa kitu ya kufanya lazima waingie hapo na pale ili waharibu jina.
Naam.
So unaona? But I didn't see it a threat, but nilisema, but I wrote even a statement on that day, nikasema this is false and it's not true.
Naam. Yes.
It was false allegation. Na hiyo jina kwanza imetoka kwa sababu ya hiyo.
Yes.
Yes, I was, yes.
Ah. Okay. Unajua ni kwamba vijana ni watu ambao mtandao kwa kweli huwa wanashiriki sana.
Sana sana sana.
Na wakati ambapo pia wanaona kitu ambacho kinawalead jinsi ambavyo wanafikiria, wanapenda sana kukiweka na kuangazia mtandaoni.
Exactly.
Na kuna wakati mmoja ambapo ilikuwa inasemekana kwamba mna hang out na Betty Kyalo sana.
Exactly.
Sijui kama ilikuwa ni labda kumuingiza pia katika siasa na kuweza kumsaidia pia kama kuwa mwanasiasa ama ilikuwaje?
Betty, she's a good friend of mine.
Yes.
We really talk oftenly. Na pia alikuwa si kila mtu anajua yeye alikuwa mwanahabari.
But sahi amesema wacha tu nifanye kivyangu mambo yangu.
Yes. Yes. Yes.
So yes, she want to kuwania kiti cha Woman Rep, I think, hapa Nairobi.
Ah. Okay.
Yeah, we will welcome her.
Ah.
Exactly.
Okay. So we can say that Mheshimiwa Ali Nur ni mentor wa Betty Kyalo.
Yes. Yes. Exactly.
Freely. All right.
Yeah, freely, exactly.
Okay. Kuna wakati mmoja alikuja pia katika tournament ambazo nazungumzia.
Tournament, yes. I invited her na bila kupinga akakuja and she was happy what she saw.
Okay. Naam.
It was great. Yeah.
Kama rafiki ama kama mentee.
Kama mentee na rafiki.
All right.
Yes.
Okay.
Yes.
So ni kusema wazi kwamba are you or are you not in a relationship with Betty Kyalo? Ili ifafanuliwe hapa.
I'm not in a relationship with Betty.
All right.
I'm a family man. I have a family, a father of two.
All right.
So I'm happy.
Ah.
So hizi unajua kwa sisi Waislamu sasa hizi mambo ya chini ya maji nini nini hatujui hizo hakuna.
Hiyo hakuna, hamna.
Unajua sisi Mungu ametupea yani chances nne. So hizi mambo ya chini ya maji nini nini hapana, tunaenda direct tunaoa exactly.
Hiyo hamna. Na ijulikane. Washasikia sasa.
Exactly.
So wakati ambapo tunazungumzia hili ni kwamba juzi kuna kitu ambacho umekifanya. Kuna msanii mmoja Omosh ambaye kwa kweli story yake ilienea mtandaoni na watu wakajitokeza kumsaidia vile vile na kusimama naye, na ulikuwa mmoja wa wale ambao walijitokeza ili kuweza kumsaidia Omosh, na wengi walileta criticism sana na kashfa na nini kuhusiana na lile.
Exactly.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hili?
Kwanza hiyo video nimeona kwa mtandao. Unajua mwanaume pia akilia mambo si rahisi.
Yes.
Wewe pia unafahamu.
Naam, kweli kabisa.
Hiyo video nimeona sasa pia imenitouch sana. Kuona hiyo video yenyewe nimerudia, nimerudia, nimerudia. Sasa imenitouch sana. So nikasema kama Wakenya wengine nimejitokelezea kumsaidia.
Yes.
Even I posted on all my social media na baadaye pia nikamtafuta ile Kenya niko nayo pia on that time nimemsaidia.
Naam.
Unajua wale people wanasema oh, but we don't mind them. Unajua if you are giving something to people, we don't ask permissions.
Yes.
Yani Alibaba siwezi kukujia ni kuseme nikuambie ati bro nataka kumpatia Omosh ka kitu, wewe unasemaje? Hapana, hii kitu yani ishatoka kwa Mungu.
Kweli.
Na hiyo roho, unajua I'm rich in the heart, not in the pocket.
I like that.
Yes.
I like that.
Yes.
Wengi walikuwa wanasema kwamba ati oh, hii ni kiki tu, anataka kufanya hivi ndo aisingie hii siasa, ni campaign.
I don't mind, bro. I don't mind at all.
Kwa
I don't mind. Nimeona mambo mingi. I help sometimes, even I help off the camera.
Yes.
But si ati niseme ati nimefanya hivi. Hapana. Sometimes unajua lazima ujitokeleze ile yani kiwango unaweza saidia mtu binadamu regardless of whoever he is, whether he's a Muslim, whether he's a Christian, whether he doesn't have any God, I don't mind.
Kwa hivyo ulitoa kwa moyo wako.
Exactly. As
Tukizungumzia masuala ya kutoa na kusaidia na kadhalika, najua kwamba kuna Alinur Foundation na ningependa kujua na wengine pia vile vile, Alinur Foundation ilianza lini na je inasaidia vijana peke yake au inafanya nini?
yes, iko. Alinur Foundation ni a CBO, community based organization in Kamukunji.
Okay. Okay.
Nilianza 2017 but imeanza kufanya kazi from 2018 to date.
All right. Yes.
So Alinur Foundation is for everyone and it's not only in Kamukunji, it is from everywhere, the national wide. Hata kama kuna shida huku huwa sisi, it's not all about youth, not only youth.
Yes.
Wakina mama, wakina vijana, wazee, kila mtu ile yani ilhali tuko na hiyo uwezo wa kusaidia mtu.
Naam. Naam. Naam.
So pia tulifanya mradi mingi haswa Kamukunji, haswa out of the Kamukunji constituency, na bado tutafanya tu na tuwezi omba ruhusa mtu tufanye hiyo jambo hiyo yetu tunafanya.
Yes. All right.
Exactly.
Asante sana. Kuna mengi ambayo tungependa kuzungumza tukirejea tu.
Baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni mgeni wetu ndani ya studio ambaye ni Alinur, ni mwanabiashara pia vile vile katika siasa, anataka kuwania kiti cha ubunge pale Kamukunji, na tuna mengi zaidi ambayo tungependa kuzungumza na maswali yako tulikueleza pia yalete pale. 22494 ndio nambari yetu ya SMS iwapo una swali lolote, au katika mtandao tukirejea tutaangalia kwenye Twitter, Instagram, Facebook. Ingia pale pia nawe hashtag kumbuka ni ongea na Alibaba. Niko nawe hapa na siko peke yangu ndani ya studio, ni naye Alinur ambaye ndio mgeni wetu siku hii ya leo. Mhesh na pale Kamukunji amesema kwamba yani target yake ni mayouth, kwa sababu vijana pia wanahitaji ajira na anataka kuona vijana wakiendelea. Kuna swali moja ambalo ningependa kuuliza. Kuna swali ambalo limeingia hapa. Anasema muulize Mheshimiwa Alinur, bibi yake alisema nini after allegations that he was dating Betty Kyalo?
Unajua sisi Waislamu tuko na imani, we have faith.
Yes. Naam. Yes.
Hiyo allegation ile time alisikia ya kwamba aliniuliza kwanza akasema, "What's this going on?" Unajua as a man ni lazima ujitokelezee useme at you reason things as ukiwa umejikul sasa.
Kweli.
So I told her that this is a false allegation, which is these are rumors yenye inaenda hapa na pale, but baadaye she doesn't have any other option than to trust what I'm saying.
Yes. Ah. Oh yes.
Yes.
Ah, I like that. Na wakati ambapo tunazungumzia pia siasa, siasa ina uchafu mwingi sana. Watu wanapigana vita vya maneno na nini, na you'll expect these things to come wakati wa campaigns pia, ili kukupiga wewe.
Sana, hapa na pale. Exactly.
Na nauliza hivi, wakati huo ambapo tunazungumzia BBI, wewe mwenyewe umesema kwamba una support BBI.
BBI ina support sana sana 100%. Iko na mazuri mingi sana. Unajua hii kitu sisi pia ni msomi, kila mtu ajisomee hii katiba.
Naam.
Unajua 2010 hii katiba ya sahi tu, hiyo katiba iko sahi, people used to ignore and they were saying this thing haitatusaidia, lakini as we speaking now we have every county, it has its own administration. Tuko na mambo ya ministers, pesa imeenda kwa mashinani, kila mtu sahii yani he has something to do. Unajua kuna mahali nimetoka huku Mandera, nimelelewa, nimezaliwa, sijaiona traffic, sijaiona.
Naam.
But when devolution come, tumeona magari mingi sana, tumeona traffic jam.
Yes.
That's hiyo ni maendeleo kweli kweli, ni wazi wazi.
Kweli.
So pia wale wanapinga tu BBI ni wale walikuwa wanapinga 2010, walikuwa wanasema pesa ikae Nairobi, isiende kwa mashinani, pesa wacha tukule hapa Nairobi, isiende kwa mashinani. Lakini my advice is tumesoma, tusipewe handouts ya wheelbarrow. Sisi ni watu tumesoma, mayouth ni wale wanataka kazi kufanya, si ati mambo ya kupewa wheelbarrow. Kama unajua kama parents wako wamehustle, walikuwa wanaendesha hizo ma wheelbarrow, walikusomea, we mwenyewe unataka kupewa handouts kama wheelbarrow, utakubali aje? Youth pia tufikirie hii mambo ya BBI iko na mazuri mingi sana, kuleta Ward Development Fund kwa each ward.
Yes.
Pesa 5% of the county money inaenda kwa ward.
Alright.
Yes,
Kuna swali moja hapa kutoka Twitter.
exactly.
Na youth mmoja anauliza, Mheshimiwa Alinur, ni lazima usupport BBI kwa kumpinga DP?
Hapana. DP, as we are speaking, he's my vice president.
Yes.
He's the vice president of all of us, vice president of Kenya.
No.
I do respect him, but sometimes his ideology is not my ideology. But is someone who I have respect of. Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
Kuna vijana pia kwenye Twitter pia vile vile nasema kwamba kuna hawkers ambao sasa hivi wanafurushwa kutoka pale maeneo ya Eastleigh, na anauliza, je, ukiingia ni kitu gani ambacho utabadilisha?
Kweli sahihi, as tukiwa tunazungumza pia Yusuf alifanya maendeleo waziwazi, maendeleo mingi sana yenye hatuwezi sema hajafanya chochote, but alifanya yake yote.
Yes.
Mahali pia anaachia ndio sisi pia huwa tutaanzia. Mambo ya hawkers sahihi, Lazima ilete solution. Unajua si ati sisi tuna promise, tunasema leo mkae, kesho mkae, alafu kesho kuta kuna rules inakuja pia, hawa watu wanavurukwa, wanapelekwa mbio mbio, yani watakuwa na changamoto sana. Lakini in my administration I will look somewhere and build it for them out of Eastleigh so that they can sell the goods and the products there.
Yes. Yes.
Exactly.
All right. Na wakati ambapo yani siasa zinaingia na unajua siku hizi mtandao watu wamekwenda digital, campaigns pia zinafanywa pale pale, hakukosi mambo kama haya. Wengi sana naona katika comments hapa wanawake wanasema wanataka namba yako sana, wanataka uzungumze na au wana slide DM because
Number, yes, wengi sana.
how do you handle it?
We can't help all of the people.
Yes.
Sometimes you unajua wengine tu yani wanataka tu mambo ya unaelewa vizuri sana hapo.
Wengine wanakuja na mahitaji ambayo ni special.
Hapo unaongea kama wewe sasa, unajua.
Yes.
Lakini kuna wengine pia wako na changamoto, wako na shida hapa na pale. Wengine tu yani wanataka kujitokelezea, they love what I'm doing.
Yes.
Wengine tu pia unajua, unaelewa hizi mambo. Lakini pia before I talk to them,
No.
nafanya research yangu, hii kitu ni genuine ama ni kitu yani ni kipindi tu anakupangia mtu.
Yes.
So nikiona hii kitu mambo yenye anasema ni kweli, huwa tunafanya ile tunaweza.
Okay.
Exactly.
Your long term plans kwa kusaidia jamii, humanitarian projects ni zipi ambazo unapania kufanya?
Kwanza mi nisipoingia nikiingia, unajua uongozi huwa hutoka kwa Mungu, si binadamu.
Naam.
Waswahili huwa wasema landikalo halivutuki, yale Mungu amekuandikia hakuna mtu anaweza vuta.
Kabisa.
So in my future I'm thinking of building a children's home, a big big one where can they have the education there mpaka form 4 level,
Okay. All right. Okay. Naam.
wakae hapa, wamalize shule primary, secondary hapo. Hapo kwa hiyo children's home nijenge primary school and secondary school, yani wasomee hapa mpaka kidato cha nne mpaka kumaliza.
Yes. Okay. Mpaka kumaliza. Na itakuwa ni kwa constituency ile ile ambayo unawania kuchukua kiti kile ama Kamukunji.
Unajua, yes, itakuwa hapa Kamukunji. Exactly, yes.
Okay. Na asante sana kwa kufafanua mambo mengi sana ambayo tumeyazungumzia na nafikiri imewekwa wazi kabisa hapa Radio Jambo. Lakini siwezi kuondoka bila kukuambia uzungumze na watu ambao wanakusikiza sasa hivi, wapiga kura wa Kenya, vijana in general, kitu ambacho ungependa kuwaambia kwa dakika moja tu kama Alinur.
Wakenya kwanza ningependa kusema tusiwadanganywe hizi mambo ya wheelbarrow ama nini nini.
Naam.
Kila mojawapo tuko na haki ya kusoma hii document ambayo sahihi iko kila mahali. We mwenyewe jisomee, we mwenyewe angalia, mtu sikusomee. Unajua kuna watu wengine wanasema ati Ruto ama Raila akisoma sisi tushaelewa hii. Si hivyo. Unajua this is our future and kila mtu mmoja wetu asome kwa nia, aelewe. Unajua this document haiwezi kuwa 100% perfect. Kuna pia inahitaji marekebisho. Wewe mwenyewe kama mwananchi unafaa uzungumze, useme hii ndio marekebisho yenyewe tunataka, si ati mtu anakusomea anakuambia ati hii kitu ni mzuri ama ni hivi hivi. So mi ningependa pia my youth pia round hii wajitokelezee. We have numbers, tusipewe handouts ama tusidanganywe na hao wanasiasa. Sisi wenyewe round hii, hata even president can be a 35 year old person. So pia sisi tujiunge mkono, tuone yale yani ina manufaa kwetu, si ati hizi mambo ya handouts. So yes,
Shukran sana my brother Mheshimiwa Alinur kwa kuja ndani ya Radio Jambo hapa Bustani, na nakutakia mema, all the best in your political endeavor and your business and your family as well.
thank you. Shukran sana, shukran sana, shukran sana, asante sana.
Asante sana bro.